Baba Askofu Ezra Maasa, tunaomba sasa utoe salamu kwa niaba ya ndugu zetu. Kama unavyojua, jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali. Mwisho tutafunga na salamu za baba yetu Mzee Butiku kama mzee wetu, yeye atafunga hizo salamu, alafu ratiba itaendelea. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Uchumi Bluu, mwakilishi wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa sana kaka yangu Mufti wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wa kisiasa mliopo, waheshimiwa sana mwakilishi wa IGP, mashehe, katibu wa KIMNAC kutoka nchi ya Kenya, waheshimiwa mabalozi mliopo, kaka yangu, rafiki yangu Mzee Butiku Nyerere, wachungaji, maaskofu mliopo, lakini zaidi sana ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu ambayo leo tuko pamoja hapa katika kusherehekea kumbukizi ya mazawa ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambapo Sheikh Alhadi Musa Salum ni mwenyekiti wetu taifa. Nipo hapa leo kwa sababu ya kukupongeza Mheshimiwa Mufti, kwa sababu ya chombo kupatikana kutoka dini ya Kiislamu ambacho chombo hicho kimeweza kuwakutanisha Wakristo pamoja na Waislamu, mila na desturi pamoja na vyombo vya serikali na kushiriki pamoja katika kudumisha amani ya Tanzania. Chombo hicho ni Alhaji Musa Salum Nakshibandi. Mufti, ni heshima kubwa sana Uislamu kutoa chombo kama hiki. Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kuweza kuwakutanisha Wakristo, Waislamu, mila na desturi wakakaa pamoja kama familia moja. Hiyo tunakupongeza Mheshimiwa Mufti kwamba umetengeneza chombo ambacho kinatufaa Tanzania. Lakini naomba niseme hivi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunakupongeza Mheshimiwa Mufti wetu. Ninaposema mufti wetu, Arusha nilisema hivi, Mufti Shehe Dr. Abubakar Zuberi sio kiongozi tu wa Waislamu, lakini mufti wa Tanzania ni kiongozi wa Watanzania wote. Nimekuwa rafiki na yeye, nimekwenda nyumbani kwake, tumezungumza mengi kama marafiki, lakini Mungu amemjalia mufti wa Tanzania hekima nyingi ambazo hekima hizo Waislamu peke yenu hamwezi kuzimaliza hizo hekima. Hata sisi Wakristo tunachota hekima zako. Serikali inachota hekima zake. Mila za Kitanzania na desturi zinachota hekima zake. Mufti, nikutakie maisha marefu, Mungu akupe afya njema ili tuendelee pamoja kudumisha amani ya Tanzania kwa mustakabali Wa sisi kuweza kukaa hivi kama tulivyokaa. Niwatakieni sherehe njema. Asante sana.
Asante sana Baba Askofu Israel Maasa, Katibu Mkuu wa JMAT. Sasa tufunge salamu kwa mzee wetu